Ya usimamizi wa shekhe wetu wa wilaya Nyamagana, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Kwa ufupi, hatuna mengi, shughuli yetu imefikia ukingoni, lakini niombe tu niwatambulishe baadhi ya wageni tulionao. Wageni tulionao, kwanza tunaye hapa katibu wa Shekhe Darweshi Mtimkavu ambaye aliingia jana, Darwish Sheikh Salum Sahibu Sajada Darwish Mtimkavu, naomba usalimie Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Huyu ni katibu mkuu wa taasisi hiyo. Lakini pia ndugu zetu kutoka Arusha, na kwa hapa wanaongozwa na katibu wa mkoa. Naomba katibu afutaje mmoja mmoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nimefuatana na Sheikh Nasor, ndio mwenyekiti wetu wa Baraza la Waislamu mkoa wa Arusha. Pia tumefuatana na ndugu Mohamed Marawi, yeye ni mjumbe wa halmashauri ya mkoa. Kadhalika tuko na Mheshimiwa Shemdoe, yeye ni mjumbe wa halmashauri kuu. Wengine naona wameenda kupumzika. Tunaye Sheikh Kiungiza, yeye namchukulia ni wa kitaifa zaidi, lakini yeye anatoka Arusha, lakini yeye anasimamia masuala ya hija kitaifa.
Ndugu zetu kutoka Arusha wameitikia wito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wengine wako njiani. Sheikh Shaban mwenyewe, Sheikh wa mkoa, mjumbe wa baraza la ulama, hivi kesho alfajiri anaondoka kuanza kuja safari ya Mwanza kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanza imenawirika, Mwenyezi Mungu atupe nuru maisha yote. Pia yupo Sheikh wa mkoa wa Katavi, lakini muombe katibu wake asimame.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, naye shekhe wangu wa mkoa wa Katavi na ana karibu wiki tatu toka amekuja kutangazwa rasmi na mjumbe wa baraza la ulama, katibu wa baraza la ulama, na msafara wake walikuja kumtangaza. Niombe walau aweze kutoa salamu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimekaribishwa kutoa salamu na siwezi kusema chochote mbele ya bwana mkubwa hapa, labda nitaje tu jina langu. Naitwa Mashaka Nasoro Kakurukuru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pia asante sana. Na ndugu zetu wengine wa Katavi wanakuja, na masheikh wa wilaya wako hapo. Pia tuna viongozi kutoka mkoa wa Rukwa. Namuomba Sheikh Darwesh amtambulishe Sheikh wa mkoa, maana Sheikh wa mkoa ni kiongozi mkubwa. Mpe maiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hadhir Darwish almaarufu, nafahamika kiasi, lakini pia nimeongozana na shehe wangu, yeye maarufu sana, Sheikh Rashid Akilimali Rutela Mimhe. Karibu tafadhali.
Wangwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Rashid ya Kilimali, si mtu wa, nimekuja kuunga mkono kutoka kilomita 1000 takriban kutoka Sumbawanga kuja jiji la Mwanza. Nimekubali kwamba kweli hii maulidi ya sisi kutuburudisha, tumetafaraji vya kutosha.
Karibuni Sumbawanga. Jina gumu lakini wakazi wake wakarimu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pia tunao viongozi wetu kutoka Mara. Naomba mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa Mara usimame utoe salamu. Sogea huko kidogo.
Assalamu alaikum alaikunna wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naam, katika viongozi tulionao wageni wetu ni viongozi au maustadhi kutoka Tanga. Naomba mmoja mmoja tutolee salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi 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 wabarakatuh.
Pia tunaye shekhe wetu kutoka Dar es Salaam, Sheikh Hilal Ahmed, tafadhali tutoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maiki ya pili kwa. Pia katika watu waliokwisha hudhuria katika hadhara hii, baadhi yao wameondoka kwa sababu ya dharura kama mlivyoona, lakini tunaye Alhaji Hussein bin Musa kutoka Kigoma, mwenyekiti wa JUKUSUTA mkoa wa Kigoma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pia katika wageni tulionao tunao wageni kutoka, wako wageni kutoka Kenya, Mamburui, kwa Imamu Rahil Ustadh Muhammad bin Sheikh Said Albir. Hawa tumekuwa nao na ndio wameendesha semina ya kwanza. Tumesoma ilmu ya hadithi dhaifu. Tunaposema hadithi dhaifu katika jicho la kisheria inakuwaje? Imesomeshwa pale. Alafu tumesomeshwa ilmu miqati, tumesomeshwa uhalali wa maulidi, tumesomeshwa, tukasomeshwa uhalali wa ziara ya kubur. Kwa hiyo nianze kwa wanafunzi wasimame, ya Sheikh Fadhil atie salamu. Hiyo ni kazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, hao wanatoka Kenya, Mombasa. Sheikh Fadhil tafadhali. Amefanya kazi kubwa huyu. Mungu amlipe kila la kheri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Alhamdulillah, tumefurahi kuona juhudi ya ndugu zetu wa Mwanza na mapenzi yao makubwa sana katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia tarehe 30 mpaka leo tarehe 7 wako na kumsifu Mtume na wasema kila cha kumsifu twazidi nishati. Mpaka leo hawajachoka, wasema watatoka Jumatatu na Jumatatu pia mchoki inshallah. Tumefurahi sana.
Hawa ndugu zetu kutoka Kenya, Wamekuja kushirikiana na sisi katika kumwadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama tulivyosema kwamba maulidi haya wana Mwanza wote walikuwa ni wanakamati, wana Mwanza wote walikuwa ni wanakamati, wanakanda ya Ziwa wote walikuwa ni wanakamati. Kwa hiyo siwatambulishi sana wana Mwanza kwa sababu wao ni wenyeji. Pia tunaye Sheikh Muhammad Ali ambaye ni naibu mkurugenzi kwa taarifa nilionayo, na yeye atoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inshallah pia tunaye mkubwa wetu hapa Alhaji Sheikh Hassan Kizenga Saidi ambaye ni sharifu, taarifa zake zinajulikana tangu juzi alipofika katika mawanja haya.
Inshallah. Pia nimuombe sasa, hapa tunaye katika wenyeji, tunaye Sheikh Hashim bin Ramadhan kutoka The Baqiyatullah. Mutoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pia tunaye ndugu yetu Abu Jadawi, naomba utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na ndugu zetu wale kutoka Tarime Mura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pia tunaye ndugu yetu Sheikh Salim Mweta,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
tunaye mwenyekiti wa Majmaul Ahbar Sheikh Gicha Uthman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pia tunaye kiongozi wetu na kaka yetu mwalimu wetu Sheikh Hamis Juma Sungusungu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hajatuacha toka tumeanza shughuli hizi, tuko naye na inshallah tutamaliza sote kwa pamoja. Pia yupo ndugu yetu Sheikh Yahya Kakurwa kutoka Muleba ambaye anawakilisha watu wa Muleba wote, na yeye akifika hapa anakuwa mwanakamati na anaanza kutoa huduma.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Katika wageni, sio wageni, ni wenyeji. Tunao mashehe wa wilaya, shekhe wa wilaya Sengerema na wengine wengi tuko nao hapa, shekhe wa wilaya Nyamagana ambaye ni mwenyeji na kadhalika. Mwisho tunaye mjumbe wa baraza la ulama. Namuita mjumbe kwa sababu kwa mujibu wa katiba, katibu wa baraza la ulama ni mjumbe wa baraza la ulama, Sheikh Hassan Saidi Chizenga. Pamoja na kuumwa, anaumwa, lakini amekubali kuja kutabaruku na sisi katika maulidi haya ya wageni, na akiamini kwamba huenda zile swala za mtume zitampoza. Tunamshukuru sana shehe wetu na kiongozi wetu. Kabla sijamnyanyua, naomba sasa niwafahamishe kwamba kesho tutampokea mufti wa Tanzania, na wakati wenyewe ni dhiki kidogo, lakini lazima tujitahidi kujitokeza kwa wingi. Tutulie kidogo maustadhi. Ndege itatua Mwanza saa 1 kamili. Kwa hiyo ni kwamba baada ya swala tuanze safari ya kuelekea airport. Wageni wetu tunaombeni baada ya swala tuelekee airport, na niwaombe kabla mjaondoka tuorodheshe wale ambao Kuna watu wakuja na magari na kuna watu hawakuja na magari. Kwa hiyo Katibu Taha yuko hapa, ateue vijana wawili haraka haraka tuweze kujua ni wageni gani na mko hoteli gani ambao hamkuja na magari, ili ikiwezekana sisi tukitoka hapa tunakwenda kwenye kikao kuhakiki kwamba tutapata magari wapi ya kupita kwenye mahoteli saa 12 ili 12 na robo tuanze safari ya kuelekea airport. Itakuwa